Muda ndio unaoamua ni nani utakayekuwa naye maishani. Moyo wako unalo jukumu la kuamua ni nini unataka katika maisha yako. Japo tabia yako ndiyo inaamua nani abaki na nini kibaki kwenye maisha yako. Hii ni simulizi fupi isiyochosha inayoanzia miaka 14 nyuma kuanzia hivi sasa. Simulizi tusiyoweza kuitenga na matakwa ya moyo wa Captain El Madame Neema Swai, Sky Diva, rubani mwenye historia yake mpya na shirika la ndege la taifa letu ATCL, na tabia zake za kijasiri kwenye utawala wa mama mwenye watoto wengi Afrika, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Akiwa bado ni binti mdogo miaka 2000 kama ilivyo kwa mabinti wengine, alizoea kusikia mtaani walimwengu wakisema, waliokunyima hawataraniwa kwa dua zako zisona msingi. Pambana utafute vyako. Akanuia rohoni siku moja aje kutimiza ndoto zake. Wazazi wake wanasema alitamani kuwa hivyo tangu akiwa mdogo sana. Ndoto zake zikatimia mwaka 2009 pale bondeni kwa Madiba, South Africa. Akafurahi kuhitimu masomo yake ya urubani. Tangu hapo alianza kuruka angani na ndege mbalimbali kama moja kutimiza majukumu yake. Kwenye maisha wapo tunaoamini makovu mengi ndio hubashiri ukongwe. Sio mkongwe kwa umri bado, lakini amejua kulifurahisha taifa. Captain Neema Swai ameonesha ukomavu kwenye taaluma yake. Ameonesha ukomavu kutoka chini kwenda juu. Katika kumbukumbu za kitabu chake zimerekodiwa kilomita za kutosha tayari. Lakini Juni 3 ameweka rekodi nyingine kwenye kitabu chake. Kwenye ukurasa mpya sasa, historia mpya imeandikwa. Amezikata zaidi ya kilomita 13980 sawa na miles 8687. Umbali wa kutoka ardhi ya Joe Biden Seattle Marekani mpaka Tanzania kwa Mama Samia, Jamhuri tukufu ya Waswahili wa Afrika. Captain El Madame Neema bin Swai, Sky Diva, ametimiza jukumu la kuirusha na kuifikisha salama ndege ya mizigo aina ya Boeing 767-300F Air Tanzania Cargo kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa JK Nyerere Terminal ya kwanza Juni 3 mwaka huu. Taifa lote lilikuwa pale wakati Boeing 767-300F ikikaribishwa nyumbani kwa Waswahili. Macho ya Watanzania wote yakaona wakati ikipewa water saruti, huku captain ikiwa Bidada Neema Swai. Wataalamu wa mambo wanasema ndege hiyo ina uwezo kukaa angani kwa zaidi ya masaa 10 na uwezo kubeba mzigo wenye uzito wa tani 54. Wananchi wa Jangwani wanasema Simba ni wa robo kilo, kilo wanamaliza wao. Boeing 767-300F inakunywa lita 90,770 za mafuta, huku mbawa zake zikiwa na futi 156 sawa na mita 47.6. Mwendo kasi wa Boeing 767-300F ni kilomita 850 kwa saa, huku urefu wa ndege hii ni zaidi ya nusu ya uwanja Mkapa, yani futi 180 sawa na mita 54.9. Ndege hii ya mizigo ya shirika la ndege la ATCL ina uwezo kutoka Tanzania hadi Japan bila kutua popote, kwa sababu uwezo wake kukaa angani ni kati ya kilomita 11,070 bila kutua. Baada ya taratibu za usajili, Boeing 767-300F Air Tanzania Cargo inatarajia kuanza safari zake mwezi wa 7 mwaka huu. Ama kwa hakika ukinuna we na sababu, otherwise acha kazi endelee. Mwandaaji na msimuliaji wako naitwa William Marushwa, Sangula Channel chaji wa Tupo Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.